Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, zimetujia habari kuwa baba mmoja alikuja akiwa anataka kuuliza kuwa alikuwa na mwanawe alikuwa mcha Mungu na alikuwa ni mwenye kuhifadhi Qur'an. Mwanawe huyu akaanza kushangaa kuwa akaanza kuwa anabadilika. Kubadilika kwake akawa anashangaa, mara swala ya dhuhuri haendi kusali, mara swala ya alasiri anaiacha. Akawa anashangaa tabia zake pia zikaanza kubadilika, mara akawa hasomi tena Qur'ani. Akaja akawa anafuatilia nini ambacho kimemfanya mtu huyu akabadilika. Akaja akagundua kuwa mtoto yule alikuwa amepatana au amefatana na marafiki wasiokuwa wazuri. Akaanza kumzuia mwanawe katika kufanya mambo yale au kusahibiana na wale watu, lakini mwisho wa siku akaja akagundua kuwa mtoto yule tayari kashaingia katika mambo ya madawa ya kulevya. Ikawa sasa mtoto yule mpaka inafikia wakati anaondoka pale nyumbani kwao. Baba huyo ikiwa anahadithia kadhia hii, ikawa anatokwa na machozi, anasema kuwa ilifika mpaka wakati akaamua amfungie mwanawe katika chumba, akamfungia, halafu akaweka sheria katika nyumba yake, akasema kuwa hakuna mtu yoyote anaoruhusika kumfungulia mlango mtoto yule. Akamwacha ndani. Anasema mtoto wake bado ndo kwanza mtoto mdogo akiwa na miaka 19. Mtoto yule akawa yumo ndani. Baba siku moja akaenda zake kazini. Baada ya kufika kazini, huko nyumbani akaja bibi yake yule mtoto. Baada ya kuja mtoto yule akaanza kulalamika akimwambia bibi yake, bibi yangu wananidhulumu, nimeshatubu bibi yangu, nifungulie mlango kwani sitorejea tena mambo haya. Bibi yake akamwonea huruma mtoto yule, akaenda akamfungulia mlango. Baada ya kumfungulia mlango, wale marafiki zake ambao walikuwa wakimpotoa mtoto yule wakaja wakamchukua wakaondoka naye. Baba akiwa anarudi kutoka kazini, akaja akakuta mlango ushafunguliwa. Akauliza nani ambaye kamfungulia mlango? Akaambiwa kuwa alikuja bibi yake na akamwonea huruma akamfungulia mlango. Baada ya kumfungulia mlango, baba yule akakata tamaa, maana anasema alimtafuta zaidi ya siku 3 hakumpata mtoto yule. Mwisho akakata tamaa akasema kuwa hatampata tena mtoto yule. Baba anahadithia kisa hichi ikiwa machozi yanatoka katika macho yake, anasema mpaka alikata tamaa ya kumtafuta mwanawe. Lakini siku miongoni mwa siku, ikiwa usiku asharudi kazini, ametulia ndani kwake, akasikia mlango unagongwa. Akasema, Mwenyezi Mungu asijalie katika mtu anayegonga isipokuwa anayegonga awe anagonga kwa kheri. Akaenda kufungua mlango. Baada ya kufungua mlango akashangaa, akawakuta ni maaskari. Akawauliza naam. Maaskari wakamwambia kuwa jiandae, tunataka kutoka na wewe. Baba yule akajiandaa. Baada ya kushakujiandaa, akachukua akaondoka pamoja na wale askari moja kwa moja. Akashangaa anapelekwa katika soko la mji ule. Baada ya kufika katika soko lile, akapelekwa moja kwa moja katika maeneo ya vyoni. Akaenda. Baada ya kufika, akaoneshwa kuwa katika sehemu ile kwanza ilikuwa imezungushwa kuwa hakuna mtu yote kuingia katika sehemu ile. Baada ya kufika katika vyoo, akafunguliwa choo kimoja, halafu akaambiwa utazame mwili huu, nani mtu huyu? Baada ya kutazama akamkuta kuwa ni mwanawe ambaye aliyekuwa na miaka 19. Mwanawe huyu huyu ndiye ambaye ilikuwa akihifadhi Qur'an, na mwanawe huyu huyu ndiye ambaye ilikuwa ni mcha Mungu, ambaye alikuwa akijitahidi katika kusali. Ikhwatal iman, wako wapi wale marafiki zake ambao waliokuwa wakimshawishi kwenda katika madhambi haya? Wako wapi wale marafiki zake waliompoteza? Wote wamekimbia. Na jitahidi katika jambo kama hili. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, siku ambayo watu watakuja kujuta, ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, anasema atajuta kuwa kwa nini alimfanya fulani ndiyo rafiki yake. Na mmoja katika washairi anasema wa wakhtar qarinaka wastafihi tafakhura innal qarina ila almuqarani yunsabu, chagua rafiki ambaye utafatana naye, utasahibiana naye, na tizama yule ambaye unasahibiana naye, kwani rafiki anafananishwa na yule rafiki ambaye anofatana naye. Jitahidi na jiepushe na wale ambao wasiokuwa wacha Mungu.
Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir, ni'mal maula wa ni'man nasir.